Baada ya taarifa ya msanii Country Wizzy kuweza kuondoka katika record label ya msanii Harmonize ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide ama Konde Gang, mitandaoni bado yameendelea maneno mengi. Wako ambao wanahisi ya kwamba Country Wizzy hakuondoka labda kwa uzuri, yani Country Wizzy angeweza kuendelea kuwepo pale Konde Gang, lakini kuna mambo ambayo hayakuwa mazuri, ndiyo maana yamepelekea yeye kuondoka. Yani wengine wakihisi labda kuweza kukawa kuna tofauti kati yake na Harmonize, kwani hii pia na imeendelea mitandaoni hata kwa msanii pia Baba Levo ambaye yeye alihoji kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika hivi: mkataba ulikuwa wa miaka 10, umeishaje kwa kasi ya sabuni? Akaandika ukorofi. Kisha chini kwenye caption akaja akaandika, ninayo kopi ya mkataba nyie vinandage, acheni uongo, mkataba bado miaka 8, mwana kaamua kusepa zake, mmemtesa sana. Akaweka emoji 4 za kulia. Kisha Baba Levo akaendelea kuandika akasema, mwana kajilipia sana video zake na hamkumpromoti, kila siku kalandage kila ndage anajiposti yeye tu na mioshi mingi, alafu akaweka emoji 2 za kucheka, kisha akaweka hashtag ya dokta. Lakini kabla hapo pia Baba Levo alikuja aliandika akasema, thanks Country Boy, wangekuwa na njaa hao vilandage. Now welcome Next Level Music WCB. Yani akimkaribisha katika record label za kwake msanii Rayvanny, alafu pia hapo akamhitaji WCB. Umeona? Sasa baada ya hayo yote, wengi wengi wakatamani kujua itakuwaje kwa upande wa Harmonize. Na vipi haikuandika chochote mpaka sasa hivi ambapo Harmonize amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, thank you for representing Big Gang 2 years. Love you brother and I wish you all the best. Go make me proud. Always got you back. Go and shine Rasta. Afu akaweka kopa ya love akamention Country Wizzy. Haya ni maneno kwake msanii Harmonize ambaye aliandika kupitia Insta story yake ya kumtakia kila laheri msanii Country Wizzy baada ya kuondoka katika record label ya kwake Harmonize ya Konde Gang. So unaweza kuona namna gani ambavyo Harmonize na Country Wizzy, kwa upande wa Harmonize kuandika hivi ya kwamba kwake fresh, yani kuondoka kwa Country Wizzy ni kwa amani kabisa, hana neno naye ila anamtakia kila laheri huko anakoenda. Wengine pia wakawa wanahisi wale wawili vipi kati ya Cheed na Killy ambao waliondoka kwenye record label ya Kings Music na kuja kwa Harmonize ambao ni Konde Gang Music Worldwide. Wengi wakawa wanatamani kwa sababu walihisiwa pia na wao huenda wakawa wakaja kuondoka. Lakini Killy kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliposti posti inaonyesha kuna goma jipya linakuja kati yake na Harmonize. Goma Killy akaandika Killy na Harmonize ni wewe music video tomorrow, yani muda wa saa 4 asubuhi. Kwa chini akaja akaweka caption akasema, subscribe to my YouTube channel known as Official Killy, let's go my beautiful fans, Konde Gang for everybody. Hiyo ni hashtag ambayo ameiweka Killy. Harmonize akaja pale chini akasema let's, akaweka F F go. Umeona Akimaanisha kwamba hii ikiwa inamaanisha ya kwamba hata Killy bado anaonekana yuko Konde Gang, kwani hata location yake ameweka Konde Gang HQ. Kuondoka vipi? Hizo ni interview ambazo zitafuata na tutahakikisha tunazipata kwa ajili yako wewe mtazamaji wa AYO TV. Ila kwa sasa hizo ni update kuhusiana na kuondoka kwa Country Wizzy pamoja na hawa wengine na kile ambacho Harmonize amekiandika kuhusu wawili hawa.